Tumeweza kuwaita waandishi wa habari katika mkoa huu wa Songwe kutokana na jambo zito ambalo linataka litokee, nalo ni la uchaguzi. Kama kamati ya amani mkoa wa Songwe tuna nafasi ya kuzungumza kuhusiana na jambo hilo. Jambo la kwanza ambalo tunaweza tukazungumza kama kamati ya amani mkoa huu wa Songwe, wakati tukielekea katika upigaji wa kura, kuwachagua wale ambao wanastahiki na wanasifa, jambo la kwanza, ndugu zangu wananchi, tutangulize uzalendo. Uzalendo kwa ajili ya kuipenda nchi yetu, kuilinda nchi yetu, kuihami nchi yetu, kuitetea nchi yetu, kwa sababu hatuna Tanzania nyingine isipokuwa hii. Tunaposema uzalendo na kuilinda nchi yetu, tunakusudia wakati tunaelekea katika uchaguzi, Watanzania tusiwaruhusu wale ambao wanaweza kutumia uchaguzi huu wa serikali za mitaa kuharibu amani ya nchi yetu, kwa sababu amani ya nchi yetu imelindwa kwa thamani kubwa, na sisi tuliopo leo tuna haki kabisa ya kuonesha uzalendo wetu, namna gani tunaweza tukaitetea nchi yetu katika kipindi cha uchaguzi, hata baada ya uchaguzi. Lakini tunaposema kuitetea nchi yetu, sisi ni Watanzania, tuna haki ya kuwachagua wale ambao wana sifa za kuchaguliwa, ambao tunaona watatuletea maendeleo katika sehemu zetu. Lakini pia tuwachague wale ambao tuna hakika kabisa wataondosha ndani ya jamii zetu ubaguzi, ubaguzi wa kidini, ubaguzi wa rangi, ubaguzi wa kikabila. Hawa ndio inatakiwa tuwachague ambao watawaweka Watanzania wote sehemu moja bila kujali dini zao, bila kujali kabila zao, bila kujali rangi zao. Lakini pia kama Watanzania tuna haki pia ya kufahamu, kwa sababu sisi ni viongozi wa dini. Je, vitabu vitakatifu vinakataza watu kupiga kura? Kwa mujibu wa vitabu vitakatifu hatuoni ni kitabu gani ambacho kinakataza mwananchi asiende kumchagua kiongozi wake yule ambaye atakuja kumuongoza ndani ya mahala pake na kwa maslahi ya nchi yake. Kwa hiyo kama viongozi wa dini tunawataka na viongozi wenzetu wa dini tuisaidie serikali yetu ambayo inaongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan katika kutoa elimu kwa wale ambao tunawaongoza ndani ya makanisa, ndani ya misikiti, tuwaeleze ni wananchi, ni Watanzania, tarehe ya upigaji wa kura itapofika waende kuwachagua wale ambao watawaletea manufaa, watawaletea barabara, watawaletea maji, lakini wataendeleza amani iliyopo. Tusijikute tunawachagua watu ambao itakuwa ni sababu ya vurugu, sababu ya maandamano kila saa, utulivu kwa wananchi hakuna. Kwa hiyo lazima katika hili jambo wananchi tuliangalie wakati tunapoelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa, basi tuwachague kwanza wale ambao watatuondoshea ubaguzi wa kikabila, ubaguzi wa kidini, ubaguzi wa rangi, na kuwaweka Watanzania wote sehemu moja kama baba mmoja na mama mmoja. Ukiangalia ndani ya sura Ali Imran, tunaelekezwa ndani ya Qurani tukufu, yule Bibi Maryam mama yake na Mtume Isa au mama ya Yesu Kristo.
Wakati amezaliwa, baba yake alikuwa ni mcha Mungu sana, mtu wa dini sana. Kila mtu katika wale wanazuoni wa Kiyahudi alitaka akamlee Bibi Maryam, yani mama ya Yesu. Kila mtu anamgombania aende akamlee. Lakini nini kilichoweza kuamua kwamba Maryam akalelewe na Imran? Walikubaliana wachukue zile kalamu zao wanazoandikia Taurati waende katika mto wakazitupe. Kalamu ya mtu ambaye, mwanazuoni ambaye haitobebwa na maji, basi huyo ndio atamlea Bibi Maryam. Kwa hiyo wale wanazuoni walienda katika mto, kila mmoja akawa anatupa kalamu yake juu ya mto. Ile wanatafuta nani atastahiki kumlea Bibi Maryam kwa kutumia njia ya kalamu kuzitupa juu ya mto. Ndiyo sababu na sisi leo uchaguzi tunaofanya tunatumia karatasi. Wale walitumia ni kalamu kumchagua atemlea Bibi Maryam. Sisi tunawachagua viongozi wetu kupitia karatasi na sanduku. Kwa hiyo tunawahamasisha Watanzania, tunawahamasisha Wanasongwe kwa jumla wawe tayari kujiandikisha kwa ajili ya kuilinda nchi yao, kwa ajili ya maslahi ya nchi yao, kwa ajili ya kuitetea nchi yao, kwa sababu wakijitokeza wakawachagua wale ambao wanastahiki, basi watakuwa wameitendea haki nchi yao. Lakini la mwisho, tuna haki kama Watanzania kuwaombea dua njema wale viongozi wetu ambao wanatuongoza hadi sasa. Tukiangalia amani leo inashamiri ndani ya nchi yetu. Tunaona namna gani nchi yetu inanawiri katika sekta mbalimbali, sekta za elimu, sekta za maji, sekta za barabara. Sasa sisi kama viongozi wa dini tuna haki yale mazuri tusiyanyamazie, tuyaseme, na ndio tunasema sasa. Ikiwa mtu anafanya mazuri ana haki ya kupongezwa, na akipongezwa huenda yale mazuri akaongeza. Kwa hiyo tuna haki kabisa kama kamati ya amani ya mkoa wa Songwe kumpongeza kwa dhati kabisa rais wetu mpendwa Jemedari Mkuu Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na wasaidizi wake wale wanaomsaidia kwa kazi kubwa ambao wameendelea kuifanya, mawaziri, wakuu wa mikoa, vyombo vya ulinzi na usalama, mpaka nchi yetu inaendelea kuwa na utulivu, kuwa na amani, lakini watu wa ibada wakiabudu katika hali ya amani. Kwa hiyo kama viongozi wa dini tunawahamasisha Watanzania tuiombee nchi yetu, lakini pia tuwaombee mema na mazuri wale wanaotuongoza, akiwemo wa kwanza kabisa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kutokana na ambavyo anatuongoza, tumeona namna gani kama kamati ya amani ya mkoa tumeona na Watanzania wameona namna gani ameleta demokrasia ndani ya nchi yetu. Tumeona kabla yake vyama vingi vilikuwa vinakimbia, baadhi ya watu wamekimbia nchi, lakini huyu mama rais wetu Samia alipokuja, wale ambao walikimbia nchi, wanachama wa vyama mbalimbali, kawarudisha ndani ya nchi. Kumekuwa na mazungumzo mema ya kuelewana kati ya vyama. Yote haya yanafanywa na huyu mama yetu. Kwa hiyo tuna haki ya kumpongeza na tuna haki ya kumshauri haya mema ambayo ameendelea kuwafanyia Watanzania, basi asirudi nyuma. Sisi kama viongozi wa dini tutaendelea kumwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe afya, amkinge na kila shari, amkinge na kila hasadi, yeye pamoja na wasaidizi wake.
Mimi hapa nilipo ni katibu wa kamati ya amani au JMAT, Jumuiya ya Maridhiano na Amani mkoa wa Songwe.
Mchungaji Rogers Mponda, na pia kama mwakilishi wa CCT. Na ni kweli swala la uchaguzi ambalo lipo katika mkoa huu na hata katika nchi hii ya Tanzania ni swala ambalo linatakiwa sana kama viongozi wa dini kunyamaza kimya, na hasa yanayotupasa kuyasema tuseme. Na kwa kuwa tupo hapa na wajumbe wapo, naamini kwamba wosia wetu na tangazo letu kwamba kwa kweli swala la chaguzi si swala ambalo nchi imeanza. Swala hili tunaangalia kwenye maandiko ya Biblia, hata najua hata Qurani inaweka mikazo swala la chaguzi. Swala hili ukiliangalia katika Agano la Kale Kutoka 18 na ule mstari wa 13 hadi wa 27, utaona muundo wa chaguzi ulivyo mle. Kule unapata habari za mkwe wa Musa ambaye mkwe alimpa ushauri baada ya kuona Musa mkwe wake anahangaika sana na watu wengi wanamwendea kwa ajili ya kupata ushauri. Akamwambia, mwanangu, utakonda, inabidi uweke makundi ili hawa wakusaidie wawe chini yako, na mambo makubwa ndio wakuletee wewe na kisha ndio yatatue. Na akaweka makundi pale, na alieleza kabisa makundi 150,000 makumi mpaka 10. Kwa hiyo unaangalia uongozi ulio katika muundo wa nchi yoyote ile unatoka katika mpango wa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ndio maana katika uongozi wa serikali za mitaa, vitongoji na mitaa, utaona makundi idadi ya idadi, ili wafanya kumsaidia Mheshimiwa Rais au kusaidia uongozi wa juu kwa mambo haya, ili utaratibu uende kwa utaratibu, kwa kama Biblia inavyosema Mungu ni wa utaratibu. Lakini zaidi sana kuna maelezo machache katika mistari niliyokuwa nimesema inaonyesha watu wanaotakiwa wachaguliwe. Biblia inasema kwamba watu wanaotakiwa wachaguliwe kwa kusaidia Musa ni watu wenye uwezo, wenye kumcha Mungu, wenye kuchukia mapato ya aibu, manake rushwa, na wenye hofu ya Mungu mwenyewe. Kwa hiyo vitu hivi ni vya maana sana. Tukipata watu ambao kweli kwamba hawa ndio wamechaguliwa, sisi tunasema uchaguzi unatoka kwa Mungu mwenyewe kupitia wanadamu. Kwa hiyo sifa hizi zinatakiwa sana katika chaguzi zetu ambazo zipo katika utaratibu wetu wa nchi. Na tunaona jinsi ambavyo uongozi kwenye idadi ya watu kama nilivyosema, na kwa maana hii unaona umuhimu sana tupate wenye sifa, watu walio na hofu ya Mungu, lakini ambao wanachukia rushwa. Hii rushwa inaleta aibu sana kwenye jamii. Na sitoshe hapo tu, na ndio maana ukisoma katika Warumi sura ile 13 mstari wa kwanza, waraka Mtume Paulo katika waraka wake Warumi 13 mstari wa kwanza unaeleza mamlaka yote yametoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo haya mamlaka ambayo tunaongozwa na nchi mbalimbali na sehemu mbalimbali, kimkoa, iwe kiwilaya, kinamna gani, haya yametoka kwa Mwenyezi. Kwa sababu hiyo basi twapasa kutii. Kama viongozi wa dini tuna sababu sisi kujitokeza sana kuliombea nchi yetu, na kisha hapo pia kueleza ukweli kwamba mambo haya si mazuri. Ndio maana sasa tunaweka mikazo ya jinsi hii. Na kula, swala la kupiga kura ni swala la kibibilia. Ndio maana vitu vyote vilivyofanyika hapa viko kwenye Biblia kabisa. Ukisoma kwenye Methali 18 sura 18 na ule mstari wa 18, na nukuu maneno anasema, kula hukomesha mashindano, ukata maneno ya wakuu. Kwa hiyo swala la kupiga kura ni la kibiblia, ni la Mungu Mwenyezi, ni la Mungu mwenyewe. Kwa hiyo tunapopiga kura tuna sababu kweli kwamba tunafanya kitu ambacho kimeagizwa na Mungu mwenyewe. Si hilo tu, masuala yote yaliyotendeka katika masuala haya yanataka utulivu sana kwa kweli. Nchi hii ni kweli ni ya kwetu na hatuna mahali, na Mungu aliona tuzaliwe hapa, na tukivuruga manake hatuwezi kwenda nje ya nchi hii. Na ndio maana Mungu wetu anasema nawatakia amani, amani ni wapayo, si kama ulimwengu unavyotoa. Na hata kwenye maandiko pia yanaweka mikazo, anasema haki huinua taifa, bali dhambi huleta aibu kwa watu wote. Kwa hiyo vitu kama hivi vipo katika masuala. Tukitumia haki Na katika chaguzi zikitumika katika hali ya ukweli, ukweli tutapata heshima yetu. Ijapo watu wachache wanaweza karibu misingi na baraka zilizomo katika nchi yetu, lakini tuna sababu ya kukemea, na ndio kazi yetu viongozi wa dini, kwamba hatuwezi kukubaliana na namna hii. Mtu yeyote anayetoa rushwa, maana yake huyu hafai katika uongozi, na kwa sababu tayari anawanunua watu kwa pombe, kwa vitu vinyonge sana, na watu tunakubali kama umaskini utabaki kuwa maskini, lakini tunataka tuangalie kwamba mtu gani ambaye anaweza kapita akatufaa na uwezo, lakini ana maadili mazuri ambaye kweli anaweza kapeleka watu kwenye malengo ya nchi yetu. Na sio tu hapo tu, lakini niseme tu kwamba nchi hii ukiona mtu anaweza kaangaliwa katika, kama nilivyosema kwamba akishaingia katika hali hii, tujihadhari sana kwa leo. Watu wanafika mahali na ni waumini wetu sisi, tupo hapa kwa viongozi wa dini wote ambao wanachaguliwa au nini, wapo ni waumini kwenye misikiti, wapo katika makanisa, wapo katika mila, lakini tutashangaa mtu ananunuliwa kanga, nunuliwa vitu ambavyo vinaleta aibu. Tuna sababu kuona huyu mtu akishatangulia anajua atafidia kwa namna gani, na mtu huyu kweli astahili kuwa kiongozi mzuri. Sisi tunasema hiyo ni mbaya sana, na kwa sababu kama nilivyosema kwamba rushwa hupofosha haki za wakuu, haifai kabisa, na utu wake unafika mahali mtu aliyeweza kupewa rushwa au uongo anakuwa tayari amenunuliwa, hawezi kusema lolote, yeye anaongozwa tu, hawezi kuwa na sauti yake mwenyewe. Sasa kuna sababu ya kusema hapana, ni dhambi mbaya, na hata maandiko yanasema kabisa. Ukisoma maandiko yako mengi hapa, siwezi kusema yote, lakini ukisoma vitabu kadhaa hapa, ukisoma Isaya, nabii Isaya sura 33 na mstari wa 15 hadi 16, ukisoma kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 2 mstari wa 3, ukisoma Amos sura ya 5 mstari wa 11 hadi wa 12, unaona Mungu anavyochukia rushwa. Rushwa ni mbaya kabisa. Kwa maana hii tutamani kwamba mtu apite kwa haki na kwa jinsi anavyostahili na anaweza kafaa. Kwa hiyo sisi tutakie tu kwamba mfumo huu uende vizuri, kwa sababu hakuna mfumo ulio nje ya mpango wa Mungu. Na mama yetu ambaye ni rais wa nchi yetu, mama kipenzi kabisa, ambaye tuna sababu kama viongozi wa dini kuomba na kumwombea, Samia Suluhu Hassan. Tuna sababu ya kusema kwa kweli Mungu aendelee kumuongoza na kumbariki, kwa sababu kazi anayoifanya ni kubwa, wengine tumeiona kwa macho yetu, na wanasema mwenye macho haambiwi ona. Kwa hiyo kazi yake ni kubwa ya maendeleo, na sisi kama viongozi wa dini tuna hakika kwamba kwa kweli Mungu aliyetupa ni nabii kwa wakati wake, kama Miriam aliyepewa uongozi wa kuongoza wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanani. Ni mama peke yake tu ambaye alichukua nguvu ya uimbaji na kuchukua matai au kuchukua matawi na kuimba kwamba hakika Bwana Mungu ametuvusha katika ng'ambo nyingine. Mama huyo ni nabii kwa wakati wake. Tuna sababu wote tuheshimu nafasi yake, na haya ni nabii. Na ukweli kabisa, wanawake mahali popote, hata kwenye Biblia hatujapata kuona mwanamke ameshindwa. Hata waliokwenda kumpaka Yesu asubuhi ya alfajiri walikuwa ni wanawake. Na Petro yuko mjini, wanashangaa wanapoambiwa wanaenda kwa hofu, lakini wanawake walikuwa ni wa kwanza kabisa kuwa tayari wafe na Bwana Yesu. Kwa hiyo mwanamke ni nafasi ya kwamba kabisa ni jasiri, ni Mungu wa pekee. Tunaona manabii ni wengi, akina Naomi wamekuwa nabii na wakuwa viongozi wazuri. Kwa hiyo tumuombee sana na tunamtakia baraka na wengine wote wanaoongoza pamoja naye.
Ndugu waandishi wa habari ni watu muhimu sana katika kuendeleza amani. Ni watu muhimu sana. Ripoti zao au yale wanayoyaripoti yanachangia sana kukuza amani katika sehemu yoyote ile, iwe nchi, iwe kijiji, iwe wilaya, iwe mkoa. Watu waandishi wa habari ni watu muhimu sana. Yako mambo ya kujifunza kuhusu waandishi wa habari. Lakini kwa Tanzania nitaka nitoe pongezi kubwa, mmekuwa mnafanya kazi kubwa sana ya kuhabarisha na habari zilizo njema na hasa zile za maendeleo. Lakini ukiacha hilo, nitaka niseme amani ni kama mmea, kama ilivyo mmea. Mmea unahitaji maji, unahitaji mbolea na huduma zingine. Hali kadhalika na amani. Viko vitu ambavyo ni virutubisho vya amani, vikikosekana hivyo au vikipungua hivyo, basi amani ya kijiji, nchi au hata wilaya huwa Inakwenda mrama. Nilitaka nijaribu kuvitaja vitu ambavyo vinarutubisha amani. Amani inakwenda na haki. Kama haki haipo, ni chanzo cha kubomoa amani, iwe ya nchi na vingine nilivyovitaja. Lakini hali kadhalika viko vitu ambavyo vikikosekana navyo, basi vikipatikana navyo katika nchi au sehemu yoyote husika, basi huchangia kubomoa amani. Nijaribu kuvitaja kwa ufupi kwa sababu na wenzangu wapo wanaweza kaendelea. Vitu hivyo ni kama vifuatavyo. Rushwa. Rushwa ikishamiri ni moja ya vitu ambavyo vinavyoweza kubomoa amani ya nchi. Lakini viko vitu vingine, ubaguzi, upendeleo na fitina. Hivi vitu vikizidi katika nchi, hali kadhalika huweza kubomoa amani. Mimi nilitaka tu nipite katika yale waliopita viongozi wangu wa dini. Ni wajibu wetu kuilinda amani. Tuilinde amani kwa nguvu zote, na hasa naegemea sana kwa waandishi wa habari, nikitoa mfano kwa nchi kama ya jirani ya Rwanda. Nchi ya Rwanda, yale yaliyotokea Rwanda yalichangiwa sana na waandishi wa habari. Lakini ni waase waandishi wa habari wa Tanzania, mmekuwa mnafanya kazi nzuri na nyie ndio watu muhimu sana kuhabarisha yale yasiyohusika yanayoweza kuchochea uvunjifu wa amani. Ni vyema mkawa mnayachuja, tusije tukawa tuna utamaduni ule wa kuiga. Maana Waafrika, African people wote tuna utamaduni wa kuiga, na tulio wengi tunaiga mambo bila kutafakari kwamba kinachofanyika Marekani au Ulaya hicho ndio muhimu na sisi tuige. Hapana, hata demokrasia, nilikuwa nasikiza mchambuzi mmoja wa demokrasia anasema demokrasia ni yale watu mnayokubaliana kufanya, sio lazima uige yale yanayofanywa na mwingine. Ni yale mnayokubaliana kufanya sehemu husika.
Wagombea wetu wanapojieleza, maana yake lazima tusafiri nao katika kumuona, kumsikia, kumpokea katika ubongo, kumweka katika moyo, ndipo unafanya ile kura ya siri inayoweza kwenda kumchagua mtu anayetakiwa. Lakini sisi wazee wao tunasema amani inaweza ikatoweka pia kwa kuchagua tu kwa vurugu vurugu tu bila kujiandaa. Kwa mfano wazee, kwa kuwa ni tunu ya taifa, siku hiyo ya uchaguzi hiyo na iasa nchi nzima, siku ya uchaguzi wazee ni vyema wakapewa kipaumbele. Kama uchaguzi unaanza saa 2 asubuhi, manake wazee wapewe hata masaa 2 mpaka 3 kuwa watu wa kwanza, ili waweze kutumia haki yao hiyo ya kuwapata viongozi. Swala la amani linajificha katika vitu vingi. Sisi wazee bado tunasema kuelekea uchaguzi pia ni vyema tukawa tunasimama na mazingira, yaani hifadhi ya mazingira, lakini maadili. Amani, kama hujahifadhi mazingira, huwezi kwenda kupiga kura huku huna maji. Maji hayo hayo ndio yatakufanya wewe uamke ukiwa na afya njema. Maji hayo hayo yatakufanya uwe na uhai wenye uhakika. Kwa hiyo katika hili tunadhani baada ya uchaguzi itabidi kushirikishana na serikali ili kuhakikisha kwamba hifadhi ya mazingira na vyanzo vya maji yanalindwa ili amani izidi kuwepo, kwa sababu misitu, maji vinalinda uhai. Tufanyeje katika uchaguzi? Katika uchaguzi manake tuwe wazi. Uchaguzi hatukai tulivyokaa hapa nasema tunakwenda kumchagua mwenyekiti wa amani mkoa, yaani unajadiliana hivi. Uchaguzi ni wewe na nafsi yako. Ni wewe ukimcha Mungu vizuri utamleta mtu ambaye Mungu hasa alishamchagua. Huwa tunafanya uchaguzi kwa sababu Mwenyezi Mungu alishawaweka watu kutoka tumboni mwa mama zetu kwamba alitujua na akatutakasa. Kwa hiyo tukitumia kumuomba Mungu kabla ya uchaguzi tunaweza tukafaulu. Kwa hiyo kwa kuwa wazee ni tunu ya taifa, nawaambia wazee wenzangu nchi nzima, tuhamasike sisi wenyewe kwenda kupiga kura tarehe 27 mwezi wa 11, Na hatimaye kujiandaa kwenye uchaguzi.
Biblia inasema kwamba wanaotakiwa kuwa viongozi anatakiwa awe na uwezo wa kuongoza. Lakini jambo la pili, anatakiwa awe mzalendo, aipende nchi yake, kwamba sisi tupo katika nchi ya Tanzania, tumezaliwa Tanzania, hatuna nchi nyingine. Ni nchi ambayo kwa kweli imejaa amani, na kiongozi ambaye anatakiwa achaguliwe, atakiwa ajue kwamba nchi yetu tunu mojawapo ni amani ambayo ipo, ambayo hakuna mahali pengine ambapo unaweza ukaikuta hiyo amani. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, kampeni zitakapoanza, Watanzania wanatamani kusikia zile kampeni za ustaarabu, sio matusi, sio nini. Hawa viongozi ambao wanataka wachaguliwe kuwa viongozi, watakapoanza kampeni, hatutaki vurugu, hatutaki nini. Sisi ni viongozi wa dini. Kwa hiyo kama watasema sera zao, watu watawapima kwamba huyu katika sera hizi anaonekana kwamba ana mzigo na nchi yetu ya Tanzania, ana mzigo na kijiji chake, ana mzigo na wilaya yake. Sio wale watu ambao wanataka kujinufaisha wao wenyewe. Hapana, katika nchi hii hatuwataki. Lakini pia jambo lingine, Watanzania wanachohitaji saa hizi na wananchi kwa ujumla katika mkoa wetu wa Songwe, watu wanahitaji kuona maendeleo kama vile shule, wanahitaji maji, wanahitaji barabara. Sisi katika mkoa wetu Mungu ametupendelea sana. Ni mkoa ambao una ardhi nzuri, na kwa sababu ni mkoa ambao una ardhi nzuri, basi watu wanapenda kuona kwamba wale ambao wamepewa dhamana ya kufundisha kilimo na nini wanasimamia hata mbolea za ruzuku, kwamba watakiwa wafanye nini, wasimamie. Na nchi hii kwa sababu Mungu ameipendelea hivi, ni nchi ambayo ina amani, ina rutuba, ina nini, maana yake watu walime. Na tunajua kabisa kwamba Mheshimiwa Rais wa nchi hii, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, asema kwamba tunatamani Tanzania hii ilishe dunia. Ni kwa nini? Kwa sababu hii Tanzania ni nchi ambayo Mungu ameipendelea sana. Mimi kama mchungaji huwa naitaga Tanzania ni Eden, ni Eden. Kwa sababu ya nini? Ina kila kitu. Tuna mvua za kutosha, tuna amani, tuna ardhi, tuna kila kitu. Lakini hawa viongozi watakapoanza kuomba kwamba tuchague tuwe viongozi, maana yake wasimamie vitu hivi, wala wasiwe na ule ubinafsi na vitu vingine. Mimi nashukuru kwamba pia sisi kama viongozi wa dini huko makanisani, kazi yetu pia nafikiri tumewahamasisha watu, wameshaandikisha, lakini pia sikio ya uchaguzi wajitokeze kwenda kupiga kura, lakini hata kuhudhuria kuwapima hao sasa ambao wanatamani kuwa viongozi wetu.
Inatulazimu sisi kama viongozi wa dini tuweze kuambia watu ukweli hata pale ambapo maana watenda kinyume. Uchaguzi huu ndo dira ya mwaka 2025. Kwa hiyo kinachotakiwa tuhamasishe waumini wetu waweze kuchagua viongozi walio bora, sio bora viongozi. Kiongozi aliye bora, kwanza mmoja, lazima awe mpenda haki, asiyependa makando kando ambayo yanaweza kumharibia sifa. Kwa hiyo sasa, maadamu kila chama kimesimamisha mtu wake, kinachofuata mbele ni kwamba tuhamasishe wafuasi wetu na sisi wenyewe tukajitokeze tupate viongozi walio bora, wapenda haki. Kwa maana tukizungumzia amani, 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 amani tu, tukaimba wimbo amani, amani bila haki, nina imani hata Baba mbinguni hapendi. Hebu tuzungumze kwamba haki itangulie, amani inakuja.
Nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru waandishi wa habari Kwamba katika uchaguzi huu tungependa sisi kama wazee wa kimila tukasisitize sana wananchi wote kwa ujumla ukafanyike uchaguzi ulio huru na haki. Ukifanyika uchaguzi ulio huru na haki, hapawezi kuwa na manunguniko yoyote, basi amani itakuwa inatekelezwa. Kwa hiyo niombe sana kwamba wananchi wote kwa pamoja tuhamasike kufika sehemu ambazo kampeni zitafanyika ili tukasikilize yale ambayo watatupa wale wanaomba hizo nafasi. Tukiwasikiliza tuwapime sera zao zilivyo, kisha tuwachague. Tukiona mwenye sera ambazo zinaweza kuifikisha nchi yetu pale tunapopahitaji, basi hao ndio tuwapitishe ili wakaende wakaungane na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano katika kutekeleza shughuli ile ya maendeleo. Kwani mama yetu tumeona amefanya shughuli nzuri sana katika sekta zote, tunaona mambo yanaenda. Ni mwanamke lakini tulizani hawezi kuifikisha nchi katika sehemu iliyofika. Lakini niombe tu kwamba sisi kama wazee wa kimila tunaombea uchaguzi uwe ni wa amani, uwe ni wa huru na haki. Nawatakia kila la heri waandishi wa habari, kazi njema sana.